Ila tukiangalia baadhi yao ambao vile waliokuwa ni wengi sana masingle mothers ni wadada weupe hao hao.
Yeah.
Sasa ndio nataka hivyo nikujua kwa nini ndoa huwa inawashinda sana wadada weupe, ila weusi bwana wanapoolewa mpaka kifo.
Mm. Mm. Aha. Pointi moja hiyo umeongea. Unajua nini? Mdada mweusi akipata mwanaume ambaye atamuokota, akisema atoke pale, nani atamuokota wewe?
Anazingatia. Konya mnalinga kwa sababu najua hata huyu hivi na kiniacha wengine watakuja.
Mimi nipo na soko muda wote. Sasa yule si chakula ambacho kimeshaliwa afu kikatupwa. Kikitupwa jalalani hakuna kukiokota.
Abedi TV.
But what's up guys, members, followers wa Abedi TV channel nyumbani, graphic host wako hapa. Na ni Abedi TV, acha tuwakaribishe tena bana. Niko na dada hapa, siko mwenyewe hapa, niko na dada fulani Peace Card, najua wengi tumeshamuona sana content zake Facebook, mambo mengine nini, mazingira nini. Ni mwigizaji pia, tutapiga naye story nyingi sana. Because ndo mara yake ya kwanza kuonekana kwenye channel yetu. Ila leo hivi yupo location. Yeah, maybe tukaja kumtafuta siku nyingine, ila leo bwana unapomkuta mwami hapo hapo unamsalimu. Mazingira yako yote hivyo unaachia hapo hapo.
Yeah.
Niko naye hapo hiyo sabani. Ya mambo vipi?
Ah, ni fresh.
Unaendeleaje? Uko sawa?
Niko fresh kabisa, yeah.
Ndio nani jina labda vipi?
Naitwa Anifa.
Anifa.
Yeah.
Anifa nani?
Ah, hilo ndo jina langu babangu na mamangu wamenipa. Naitwa Anifa Mustafa.
Nani? Onaga jina lingine Mustafa.
Yeah, Mustafa ndo jina la babangu.
Mustafa ndo jina la baba.
Lakini kwenye uigizaji natumia kama Queen Baby, Malkia Mtoto, au sio?
Queen Baby, Malkia Mtoto.
Yeah.
Yes, unajiita Queen Baby, Malkia Mtoto. Wewe ni mwigizaji.
Yeah.
Sasa hivi umeshaigiza movie ngapi labda tutaka tujue?
Mimi ipo kama 5 hivi.
Movie kama tano. Upo kwenye kundi yoyote ile ya uigizaji au labda wewe unapiga kwa simu tu ndio tu unaingia zako tu direct?
Yeah. Ah, mimi ni mtu wa maomboi.
Omboy.
Yeah, napewa kazi. Yaani mimi ni mtu wa kazi, ukinipa kazi nafanya Yeah.
Unafanya kazi. Malkia Mtoto. Ndio unajiita kwa nini Malkia Mtoto?
Yeah.
Malkia Mtoto kivipi?
Yeah, kwa sababu mimi bado binti mdogo alafu nina akili ya kiutu uzima.
Binti mdogo, akili za kiutu uzima.
Yeah.
Miaka mingapi labda hivi tungelijua huo utoto wako wenyewe unabeba na miaka mingapi yani tungelijua.
Ah, mimi na miaka 19.
19 bado ni mtoto. Ila sisi hivyo okay, na tunavyojua sisi wenyewe tunajua yani kwenye miaka 18 huyo tayari hivyo ni mtu mzima, lakini huyo 19 bado unajiita mtoto.
Yeah, mimi bado binti.
Hii inakaje?
Yeah, mimi kigori.
Kigori.
Yeah. Mimi mtoto bwana.
Okay. Tunakuwa hapo location hivi, mpo maeneo ya Ide mnapiga movie ambaye ni shooting nani?
Jumamo.
Jumamo ana shoot movie.
Yeah.
Na hii movie uliandaliwa labda tulipiga simu tuje tu shoot kawaida?
Hapana, hii movie niliandaliwa.
Uliandaliwa?
Yeah.
Kwa hivyo masini zake na maskrini vyote kabisa vipo kichwani, unaelewa kabisa.
Yeah, sini zangu baadhi zipo kichwani.
Okay, na tulikuwa na hapa mwezi jana vile ulikuwa location kule maeneo ya zone ya 14, tena ulikuwa na Jumamo mnashoot movie fulani.
Yeah.
Ulikuwa sehemu fulani hivi kama vile mskuli fulani hivi sijui umepiga pigia mipoda miunga hivi afu umetokelezea kama vile mskuli, afu tukashangaa mskuli kabisa ni mtu mweupe na tunavyojuaga si kawaida kwa mskuli wote vile anakuwa ni watu weusi. Lakini tunashangaa. Sasa kwenye ile movie ulicheza kama vile ni mskuli and ulikuwa umeshajua au labda tu alipiga tu simu au uliweza kufanya mazoezi nao maandalizi yako?
Hapana, sijawahi kufanya mazoezi lakini nilikuja kuchukuliwa kwa sababu wanajua kazi zangu na wanajua talenti yangu. Kwa hiyo walikuja kunichukua na wakaniweka kama queen kwenye hiyo movie yao.
Okay? Kwa hiyo wewe kabisa umeshakuwa very talented sasa hivi. Yaani tu ni simu bana wewe. Simu yako ni ana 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 kuisha umemaliza kabisa.
Yeah, kazi inaenda.
Kazi imeenda.
Yeah.
Gharama yako ni ngapi? Labda mtu anataka akuweke kwenye movie yake aseme ah, dada amepiga Queen la Baby, nataka naye uonekane kwenye nini yangu.
Yeah, tunaelewana kufuatana na sini zako. Una sini ngapi?
Na simu.
Nakupatia hela, unanipa hela ngapi?
Simu ngapi? Hela ngapi?
Yeah.
Kama wewe simu moja waga hapo unakuwa pesa ngapi?
Sini moja ni 15,000 tu, bei ya nyanya.
Wewe simu yako moja 15,000.
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo na tukikuona kwenye sini 10 kwenye movie tayari tunaanza kuhesabu kitu cha ngapi huko?
Kabisa. Kabisa.
Wana utajiri. Wewe umeshakuwa hata tajiri kweli.
Hamna utajiri wowote, mbona hela za kawaida?
Hela za kawaida.
Yeah.
Okay. Kwenye huu mwezi tayari umesha shoot movie ngapi kwenye huu mwezi wa mpaka sasa hivi?
Kwenye mwezi wa pili. Mwezi wa pili ni movie 2 tu kwa sababu nilikuwa kwanza ninauma.
Movie mbili
Yeah. Nilivyokuwa ninaumwa kazi nyingi zimenipita sana.
zimesimama.
Yeah.
Kwa hivyo ndo umerudi tena kwenye game.
Yaani sasa nimerudi kwenye game alafu nina kazi kama 5 hivi zinagongana. Yaani sijui nijigawaje.
Lakini hapo sasa ni masuala ya hela sasa. Kwa hiyo huu mwezi wa pili tayari umeshavuna kwenye movie mbili hapo kwenye kila scene, kama kwenye kila movie kwa vile na scene tatu tatu hivi tayari na kiasi kama vile cha kuelekea 100,000 hivi.
Ah, tunapambania ndio hivyo.
Tugawie basi na sisi wengine hapo tuangalie hivyo na tunaishije. Maokoto basi.
Ah.
Tuzingatie basi na sisi maokoto. Maana mwenyewe unaopiga mwingi sana.
Maokoto, hamna.
Simu moja 15,000, movie mbili.
Wewe una kibunda?
Hamna. Hamna bwana, hela za kawaida, si unajua pia majukumu.
Majukumu?
Yeah, majukumu.
Umeolewa eti majukumu? Umeolewa?
Hapana.
Sasa majukumu gani?
Wewe majukumu ni mengi, mimi mtoto wa kike ujue. Yeah.
Mtoto wa kike. Kwa labda ununue visendo, vinini, usuke nini?
Sometimes inabidi nisuke, nifanyeje nini. Yeah. Lakini mimi siwagi nasuka.
Hausukagi?
Yeah.
Malkia ambaye asiyesuka, kwa nini usukagi?
Huo ni kweli. Yaani mtu ambaye anajikubali huwa aweki virembo sana kwenye mwili wake.
Kwenye mwili wake.
Yeah.
Okay, bado tupo kwenye masuala vile ya uigizaji. And sasa hivi umeshapiga movie nyingi, umeanza mwaka gani kuigiza labda?
Mimi 2020.
Mwaka ambao ulianza 2020 mpaka sasa hivi 26 bado wewe ni mwigizaji.
Yeah. Ndio.
Ulianza kwenye kundi au labda tu ulianza hivi hivi tu kawaida?
Mimi nilianza kwenye kundi, bado ninasoma, nikapenda uigizaji kwa sababu dadangu pia alikuwa mwigizaji. Nilipopenda na mimi naye akanikokota nikaanza uigizaji hadi sasa hivi.
Okay, na wewe ni dada imara kabisa, yani kwa kukaa kwenye movie kwa miaka 5 na bado vile na hujabeba mimba, kweli kabisa unajiamini. Kwa sababu unakuta waigizaji wengi wa kike baada ya muda mchache tu hawajakaa sawa, wamemlipua, hajakaa sawa, wamemlipua. Ila wewe bwana, sasa na kwa nini hujataka kuwa vile ni mwimbaji kama vile wengine sio wanavyoimba labda gospel, bongo, lakini ukaona bwana mimi na focus na uigizaji.
Hicho ni kitu ambacho nilikipenda sana.
Uigizaji.
Yeah, mimi nilipenda uigizaji sana.
Kuliko hata kuimba kabisa.
Yeah. Kwanza kuimba mimi ni mtu ambaye sijikubali kwenye kuimba.
Hujikubali.
Yeah, sina sauti.
Hauna sauti.
Sina sauti ya uimbaji.
Mbona uko sawa alafu unaremba yani mazingira fulani mpaka mwenyewe anakosa anasema ah, mbona dada uko
Hapana, hapana kabisa.
Okay.
Yaani na focus kwenye swala la uigizaji. Yeah.
Unasali lakini.
Yeah, nasali.
Wewe ni mtu wa dini?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo?
Yeah.
Unasali wapi?
Winners FM.
Winners FM.
Yeah.
Sasa na vipi labda vile umepewa sini vile ya kusema bwana kwenye hii sini hapa hivi na tunapiga mazingira vile labda vile ni ya mapenzi, unakumbatiana na mtu na mnakisi, kumbuka na wewe vile ni mtu wa dini. Wewe unafanyaje?
Ah, hiyo ni kawaida. Kwani ukiwa kanisani ndo unazuiliwa kufanya mambo yako?
Upo kazini?
Hiyo ni kazi.
Haujazuiliwa, ni kazi.
Hiyo ni kazi. Yaani kazi na kanisa ni vitu viwili kabisa.
tofauti Okay, nani ambaye vile unaye hapo hivyo ni kumfuatilia sana kwenye hao waigizaji wetu wao kwa mikoani, tukiingia kwenye hii tamthilia ya Dunia, Big Boss, tunashuka wapi? Waga unafuatilia nani? Sana sema mwigizaji fulani bana.
Ah, mimi hapo hakuna, yani hakuna shabiki yangu.
Waga mimi ananikoshaga.
Yaani hakuna mtu ambaye namshabiki pale kabisa.
Hakuna hata yoyote yule.
Hakuna.
Wewe ndio wa kwanza kabisa.
Yeah, labda tukisema twende upande wa DRC.
DRC nani ambaye unayemkubaliki Kongo?
DRC na mkubali msanii fulani hivi ni mwanaume lakini anaigiza kama mwanamke. Anajiita nani?
Mama Nyasa.
Hapana. Ni mvulana wa sijui Bukavu. Yeah, najua Bukavu, yeah.
Ni wa Bukavu?
Anajiita nani?
Nimeruka hivi.
Savana.
Savana.
Savana. Yeah, Savana mimi ni shabiki yake mkubwa sana.
Kwa hiyo yeye vile anapiga ni comedy, labda anapiga tu vya kawaida.
Yeye ni comedian.
Comedian.
Yeah.
Okay. Basi poa, hapo hapo kwenye masuala vile ya uigizaji. Ukiangalia leo hii camp hapa, unakuta kwenye masuala ya comedian, yani watu mpaka kwanza wajirembe sijui vyaje, wavae ni visuruali vikubwa, waweke ndevu bandia, na wengine vile wajipake na poda, wengine sijui wafanye fanye vya ajabu ajabu, ili kwamba inaonekana kama vile ni mwana comedy.
Yeah.
Lakini tukiingia upande wa pili, wakina Ndaro wanavaa fresh, alafu na wanachekesha vizuri Wakina Steve wanavaa vizuri, wakina Clamvevo, wakina Kicheche, alafu wanatupia na suti, lakini watu wanacheka kabisa.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa nini camp mpaka tuvae moja moja vya ajabu ajabu tuonekane kama vile ni yani kama vile ni machizi fulani?
Yeah. Ni vitu ambavyo yani hawajavielewa.
Hawajaelewa nini maana comedy.
Yeah.
Okay. Comedy basi labda hivyo naongelewa shauri bana, jamani, fanya comedy mngekuwa mnapitia zinjeli kwamba muonekane.
Mimi sio mwana comedy.
Wewe sio mwana comedy.
Yeah. Lakini ni kitu ambacho ninakijua.
Sasa ni kipi ambacho unachokielewa labda?
Comedy sio mpaka uchukue uhalisia wa kitu kama chizi nini, hapana. Utakuta hata mimi ni mtu wa serious. Huwa situmii comedy kwenye sini zangu. Lakini ukinipa sini za comedy inabidi niige. Nitaiga na niko kwenye uhalisia mzuri. Sio mpaka nivae vile nini.
Ujichafue chafue.
Ah, hapana.
Okay, na tulitegemea basi tutakuona kwenye ile movie ya School Game, maana ilifanya vizuri hapa camp na wewe vile ni mwigizaji mkubwa, tukategemea tutakuona hata kwenye Nani Mwalimu, tulitegemea tutakuona mpaka sasa.
Yeah.
Ewa, shida ilikuwa nini? Ili kwamba wasiku contact, ili kwamba tukuone basi kwenye zile mbili hata moja basi.
Yeah, kipindi kile, kipindi zile movie zinatoka, nilikuwa sipo free na nilikuwa sipo hapa Kembo.
Ulikuwa haupo kabisa.
Yeah, nilikuwa nimetoka. Nilivyokuja nikaja kukuta tayari zipo hewani.
Okay.
Lakini kwa sasa kuna movie mpya ambayo imeachiwa ya kwangu mwezi wa pili huu hapa.
Ya kwako wewe.
Inaitwa Anko Mapepe.
Anko Mapepe.
Yeah, kama umeshaiona ni movie ambayo ipo mtandaoni kwa sasa.
Okay, nimeona Anko Mapepe and then cover yake nimeona pale kuna Mzee Likoma.
Yeah.
Aswa anataka hapo hivyo na nimtafute Mbavu, lakini bahati nzuri nimekukuta wewe hapo, ndio ungelituambia Mzee Likoma kweli kabisa, ile connection ya Mzee Likoma ilikuwa kweli tu Mzee Likoma, mbona hapo hivyo?
Ah, mimi hicho kitu siwezi nikasema chochote kwa sababu sijui chochote.
Haujui.
Yeah.
Kwa hiyo vitu ambao ana njoo upige.
Mimi ni mtu ambaye nilishirikishwa kwenye zoezi pia na kwenye movie nikashirikishwa. Kwa hiyo hayo ni masuala ya kwenda kumuuliza Mbavu mwenyewe. So
Mbavu mwenyewe. Kwa hiyo ndiye ambaye anayejua alimtoa wapi Mzee Likoma.
Yeye ndo anajua amemtoa wapi.
Na lakini yumo Mzee Likoma.
Yumo kabisa.
Kwa hiyo kwenye ile shooting tayari vile mshapa hivyo ni kukutana live na Likoma au labda bado hujakutana naye?
Sijui, lakini kwenye shoti zangu.
Au labda tu ni kwenye maandalizi vile ya kushuti mliwahi hivyo ni kukutana naye Likoma au labda na sikia sikia tu Likoma Likoma na akakomea huko huko.
Hapana. Nilimsikia pia nilimuona.
Ulimsikia lakini ulimuona? Yeah. Wapi hapo kwenye mnaenda shoot kwamba hivi namkona ilikuwa au labda au inabaki kwenye mabano hiyo.
Hayo ni masuala yani sijui siwezi nikakwambia.
Okay. Basi kwa bwana, yani bado tuna muda mwingi kidogo sana kupiga na story, maana mara ya kwanza kuonekana utatuia razi kwa kuna mambo mengi sana cause mimi hapa ni mtu wa kwanza ambaye ninaye kufuatilia sana, maana wewe ni content creator mzuri sana wa Facebook sasa hivi unatubeba vizuri na unatuwakilisha huko nje vizuri, na wengine wanajua ah, kumbe kambini Nyarugusu kweli kabisa vipaji vipo na kuna wadada wazuri. Yani ukitaka nikuzungumzia mapiskali wa kambini wao huwezi vile ukaachwa kwenye orodha mapiskali wa hapo, afu haujichubui, una mkorogo nini, piskali fulani hivi imetulia, haina shida kabisa, yani imetulia. Okay, hivi kuna ushindani mkubwa ambao tuliona hapo hivi nikaona Facebook kwa tuliona ingelikuwa ni vyema na wewe tungelikuulizia, wanalinganisha tamthilia ya Big Boss pamoja na Memkwa. Memkwa skuli yake Steve Mweusi. Wamoja vile wanapiga kura sijui Memkwa, wengine wanapiga Big Boss, wengine wanasema ah, Memkwa ni watoto, Big Boss ni watu wazima, maana inafunza. Wewe kama tayari umeshafuatilia zile mbili.
Yeah, nimefuatilia. Memkwa skuli ni kali sana
kuliko Big Boss.
Yeah.
Inafunza nini? Labda wewe kwa upande wako ah, mimi kwenye Memkwa nimejifunza kitu fulani.
Yeah. Unajua kwenye yani niseme dunia yetu kwa sasa watu wengi, watu wazima ni watu ambao waliishia darasa la 6, wengine la 5. Unaona? Afu hicho kitu kinakuja kufundisha kwamba so ulivyoishia pale ushakuwa mtu mzima uwezi ukaenda tena shule. Hapana. Yani inakupa moyo
na kurudi tena darasani.
Shule na kwenda kuendeleza hapo inakupa tena yani inakuongeza tena akili ya kufanya kitu fulani.
Urudi tena darasani.
Yeah.
Elimu haina mwisho, yani hivyo na tuseme.
Haina mwisho, alafu pia inasaidia.
Na usimwache elimu aende zake kwa mujibu wa Biblia.
Kabisa.
Ah, kwa hiyo sasa Big Boss ila wana kule vile wanafunza vile ni kuonyesha vile mafanikio jinsi watu vile wanavyo hivyo ni kuteseka nayo, na wengine wanaona kama vile ni maisha ya rahisi sana, ila unapoingia sasa kule ndani kwenye chama chini unaona ah, kumbe ndo penyewe pamoto hivi nini.
Yeah.
Ila naona wengi wamepiga sana kura Memkwa skuli.
Yeah. Ni kitu ambacho kinaelimisha.
Basi Na wewe basi ni miongoni mwao Steve Mweusi, labda taifa atakuwa kwa anasema kumbe na mimi nimepigiwa kura.
Yaani hapo alafu Steve ni mtu ambaye nampenda sana.
Wewe kama wewe.
Yeah, mimi kama mimi. Alafu ni mkaka mweusi, ana weusi fulani hivi mzuri.
Unampenda sana.
Yeah, nimependa.
Steve Mweusi huyo.
Yeah.
Alivyo ameshapo hivyo ni kujizolea piskali camp Nyarugusu kwetu.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa hivi nakutana tu live tu bwana. Steve huyu hapa bwana. Mimi nakuchukua na kuweka ndani. Kwa hiyo kwako hauna hata pingamizi.
Ah, hapana, siwezi nikasema hivyo. Hakuna kumpenda mtu kwa sababu ya kitu fulani ambacho anakifanya na kutokana na kitu ambacho anacho. Na kuna mapenzi yale
na kuna sasa mapenzi sasa.
Ya mapenzi. Yaani unaona mtu hadi anafikia kukuweka ndani. Ah, yule ni mtu ambaye
Kwa hiyo kwake ambacho kinacho ni kukuvutia ni ile talent yake ya kazi, lakini sio kwenye mazingira ya mapenzi.
Ah, mapenzi hapana. Talent ya kazi, alafu na Mungu amembariki. Ni mkaka mzuri, alafu ana weusi fulani mzuri sana.
Okay, mkaka mweusi mzuri fulani.
Yeah.
Okay. Directly acha tungelianzia hapo hapo kwenye hizo content zako ambazo tunazoziona sasa hivi Facebook. Tunaona wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaopiga yani vikali sana vijembe kwa wadada zetu weusi. Naona kama vile umeungana na Vanilla Vevo na jinsi alivyowachamba amewasema hey. Sana watu kwa wewe kwa nini njia na wewe umepitia humo humo hiyo.
Ah, kuhusu hilo watu wanachukulia tofauti. Mimi sijamuiga Vanilla. Hiki ni kitu waandike kwenye akili yao.
Okay.
Yeah.
Mimi kama mimi ni mtu ambaye nilitoa contact zangu, alafu wadada wakaanza kucomment contact zangu vibaya.
Kabla kwanza Vanilla kwanza.
Vanilla alikuwa ameshapita.
Ah, eh.
Yeah. Walivyoanza kucomment, alafu nikamwona lo comment ni mdada mweusi ambaye hana hata sura. Ni mbaya, alafu anajichubua na ungua. Yeah. Ikabidi nimwambie ukweli, nikamwambia dada yangu, kwanza wewe ni mweusi umejichubua, alafu wewe ni mbaya. Alafu nakuja kucomment mimi vibaya. Nilivyosema hivyo wadada weusi ndio wakafanyaje?
Wakaripuka sasa.
Walivyoripuka wajua kama mimi mwenyewe kichwa kuoza. Yaani kichwa hiki kimevurugika. Ndo nikawaanzia sasa kesi. Yaani hapa niko nao nakula nao sani.
Sani moja.
Alafu kuna mdada mweusi ameniambia eti wamemwangusha Vanilla na mimi wataniangusha. Vanilla ni Vanilla na mimi ni mimi. Tuko ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa nini nyie wadada weupe ndio ambao vile mnaoona kuwa ndoa ni za kwenu, wale nao tu wasubiri baadaye kwanza?
Yeah, oh wasubiri.
Kuna nini kwenu nyie weupe?
Sisi tuna vitu special sana.
Kama nini labda tutaka tujue.
Ni watu ambao tunajua kujali.
Wadada weupe hao?
Yeah, wadada weupe wanajua kujali. Afu wanajua nini maana ya mwanaume.
Wadada weupe hao?
Yeah, na mwanaume ndio vitu ambavyo wanavitaka. Wanasema wanawake ndio kama watoto, hata wanaume pia ni kama watoto. Mwanaume ni mtu wa kujaliwa, Kumbembeleza muda wote, nini, wamsikiliza.
Wa kujaliwa.
Yaani kuna muda unampa cheo fulani, alafu kuna muda wewe unachukua kile cheo unakichukua afu unamweka kama mtoto.
Wadada weupe hao.
Ah, wana hivyo vitu, yani wana vitu adimu sana. Yeah.
Sasa unajua hapo hapo kwenye hawa wadada weupe wenyewe na wadada weusi. Wewe umesema wadada weupe wanajua kujali, wanajua nini, love, wanajua. Ila tukiangalia baadhi yao ambao vile waliokuwa ni wengi sana, masingle mothers ni wadada weupe hao hao. Sasa ndio nataka hivyo nikujua kwa nini ndoa huwa inawashinda sana wadada weupe, ila weusi bwana wanapoolewa mpaka kifo.
Aha. Pointi moja hiyo umeongea. Unajua nini? Mdada mweusi akipata mwanaume ambaye atamuokota, Akisema atoke pale, nani atamuokota wewe?
Anazingatia. Kwa hiyo mnalinga kwa sababu najua hata huyu hivi na kiniacha wengine watakuja.
Mimi nipo na soko muda wote. Sasa yule si chakula ambacho kimeshaliwa afu kikatupwa. Kikitupwa jalalani hakuna kukiokota.
Kwa hiyo nyie mnaona afadhali kwa weupe wenu muolewe sana hivyo na wakaka wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo nyie kabisa ni brand.
Soko lewa sana. Mimi naingia yani mdada mweupe anaingia kwenye ndoa.
Yes.
Unamkuta mkaka anamuona yule mke wake. Cha kwanza ni mzuri.
Okay.
Hata akipita barabarani mwanaume mwingine ni lazima amtolee jicho.
Atamuita tu.
Yeah. Kwa kitu ambacho kinafanya wakaka waache wadada weupe ni kutokana na uzuri wao. Yaani unajua kama mwanaume huwa anaogopa kwa mwanamke mzuri. Hilo lipo.
Kwa sababu yes. Hello, hello, hello.
Huo ni ukweli.
Wivu sana.
Sana.
Ah, kwa basi hivyo in short basi tuseme ndoa ni kwa ajili ya wadada weusi.
Weupe. So weusi.
Weupe tena. Sasa na nyinyi weupe mbona mnazingua? Maana leo mnaingia mnatoa kwa sababu hapo gani hapo ni kiburi tu, mnajua nitapata wengine, lakini mweusi akiingia ndo basi, yani ndo basi kabisa.
Ndo mazima huyo si chakula ambacho kishatupwa jalalani. Sasa mtu mwingine akipata mtu yaani mtu akikiokota huyo kichaa ni lazima akile na akimalize, kwa sababu mtu ambaye anajielewa hawezi kwenda kukiokota kile chakula ambacho kiko jalalani.
Kwa hiyo nyinyi sasa sio watu wa uvumilivu wa ndoa, maana nyinyi mnajua anytime akiniacha huyu atanioa mwingine.
Ya, mimi nipo supermarket.
Kama hivyo kabisa.
Kabisa.
Yaani wewe unajua hata mimi leo hii kabisa ni hivi nikiolewa tu na Rauli akinizingua sijali.
Sasa unanizingua alafu mimi nikae na wewe. Unanizingua tunazinguana. Yeah. Mwingine anakuja tunaolewa. Yaani yule ambaye anakubali kutulia na mimi, tunatulia kabisa, tunajenga maisha.
Na kama mwenyewe vile hataki aache.
Ah, ambaye hataki aache, mimi simuiti.
Au muiti.
Yeah.
Okay, na ni ya aina gani basi vile ya wanaume nasema mimi bwana napendaga aina fulani, maana hata hii Vanilla vile zake vile nikutaje hii vile anapenda ni warefu, weupe, waaje nini.
Yeah.
Wewe unataka wa aina gani?
Mimi nataka yani kwenye upande wangu mimi nataka kamkaka fulani hivi ana mwili wa katikati. So mwembamba, so mnene.
Kama mimi hapa.
Ah, we mwembamba bwana. Yeah. So mwembamba, So mnene.
So mnene. Kati kwa kati yani.
Kati kwa kati.
Size fulani.
Alafu wewe amepandia hewani.
Au amepanda Juu yako tena kama vile
kabisa. Ah, mimi namwangalia kwa hivi. Alafu sasa asiwe mweupe.
Asiwe mweupe.
Ah ah.
Hawe mweusi. Alafu uwe weusi kabisa.
Weusi mgando.
Kabisa, yani mgando.
Kama mkaa vile.
Kabisa ndo napenda.
Alafu yeye vile ndo akasema eti kuwa bana wewe, yeye hawezi akaolewa na mkaka mweusi cause huenda vile hivyo na watoto ambao vile atakuwa vile hapo vile kuwazaa wakaja vile ni weusi.
Au ni
Ila wewe ndo unapenda nini? Wakaka weusi.
Yeah.
Sasa vipi sana kama vile na wanao wa kike wamekuja hapo hivyo ni kuzaliwa ni weusi, na wewe huku mama yao tayari huku hivi umeshachamba wadada weusi sana, watoto wako na wenyewe vile wa kike na wenyewe wanakuja wale wale weusi. Mwisho wa siku na wao vile wanaanza tena hapo ni kupigwa vijembe bana, na nyie weusi mjikate. Wewe kama vile mama yao unajisikiaje kwanza?
Wao ni wao na mimi ni mimi. You know?
Watoto wako na watoto wako na wewe ni wewe.
Na mimi ni mimi. Ni vitu vile tofauti.
Mama mbaya huyu.
Hakuna ubaya.
Mama huyu. Kwa hiyo huko hata upande wa wanao.
Yaani mimi nipo kama mimi na wao wanapambana na hali yao kule.
Oh, kama wao.
Yeah.
Waambie basi neno moja wa dada weusi.
Mimi kitu cha kuambia. Nyinyi wadada weusi ambao mpo tayari mmeolewa, shikilieni maujumba yenu. Na gisi, yani jinsi mnavyoshikilia, mzidi kukaza kamba, kwa sababu mkiregeza kidogo hakuna ambaye atakuokota dada.
Na ndo mazima mmebaki hivyo.
Mazima. Yeah. Nyinyi ni chakula ambacho tayari kimetupwa jalalani. Kwa hiyo
kila mtu azingatie ndoa yake Akiachika yeye hana wake wa kumpata.
kabisa. Ndugu yangu wewe ukiachika basi. Ndio kweli.
Lakini huko vile masingle mothers weupe ni wengi kuliko hata weusi. Kwa sababu okay, tumeshaelewa kwa ili swala kwa vile tumeshaliongelea hapo awali. Wadada weupe nao unawaambiaje wadada weupe?
Wadada weupe matajiri wangu.
kama Matajiri wako.
Sio?
Ndio wadada wako hao.
Yeah.
Okay. Hivi na nyinyi kwenu hivi ni nyote vile ni weupe, labda wewe tu ni tumbo jalala, bahati nasibu ikaangukia kwako au vipi? Tuelewa mazingira.
Mimi ni mtoto wa pekee sana.
Dada yako mweusi. Wewe mweupe.
Dada zangu wana rangi fulani, sio weusi, sio weupe.
Kati kwa kati.
Wana rangi fulani hivi amazing sana ambayo ni ya hadhi ya juu.
Hauelewi.
Ni mwenyewe yani nashinda hata kuwatathmini dada zangu wakoje. Yani oya we.
Mama ni mweupe?
Yeah.
Baba mweupe.
Naye pia ni mweupe.
Na wewe mweupe.
Yeah.
Mama aliolewa na baba mweupe, lakini wewe mtoto sasa hivi unamtaka ni mwanaume mweusi.
Yeah.
Hautaki kutembea kwenye nyayo za mama yako.
Hapana.
Kila mtu na mazingira yake.
Yeah.
Na wanao vile wakija vile ni weusi na wenyewe wasubiri matusi yao baadaye.
Hao
ambao vile ulio hapa vile kuanzisha wewe mama yao.
Kabisa.
Waambie basi neno moja wapenzi wa Abedi TV na mimi nikiwemo kama Rauli hapa. Waambie neno moja.
Mimi sijui hata nawaambiaje. Ila asanteni sana kwa sababu mlinitafuta muda mrefu.
Yes.
Hadi leo kunipata naona ni majaliwa.
Okay.
Yeah, tuko pamoja, tutazidi kusapotiana.
Basi poa, hii na Abedi TV nyumbani bwana, tulikuwa naye bado ipo location, tunaona madirector bado wanamuita ili kwamba endelee kazi yake. Sema tu bana, story ilikuwa ndefu.
Yeah.
Tutamtafuta kwa wakati mwingine and bye bye.
Abedi TV, jicho la nyumbani.